Urefu wake ase mti wa urefu wa mikono 50 akaisimamisha kwake, iko nasema adui yangu leo, adui yangu mkubwa anaangamia. Kumbe maombi ya mwanamke wa mama we wako hapa, sikia maombi ya Esther ilifanya kazi. Maombi ya Esther iliokoa muyomba wake.
Ndiyo.
Maombi ya Esther ilituma adui wa Mordekai anapigwa na Mungu. Maombi ya Esther ilituma shimu yenye bako nachimbulia muyomba wake.
Anadumbukia yeye peke.
Mwalichimbula dada Denise, Mungu akubariki. Akadumbukia ye peke. Aseme Esther kupitia maombi aliomboleza, aliomba, aliomba. Mama mwenyewe uko hapa. Tujue kuomba, tujue kuomboleza mbele ya Mungu sasa tunaona shida. Juu Mungu atapigana na adui zetu sadepa na bidii yetu yetuko nayo mkazi yake. Kama tunamtumikia kwa kweli na kwa haki, e Bwana, adui yako apande, ashuke, aende wapi na wapi, utakuwa huko kwenye huko tu. Unasikia Mungu alifanya vyake.
Amen.
Hautayua wewe vile Mungu alifanya me. Yeye kutufungula hii macho unaweza ona ndio Mungu kabisa alipigana na maadui zetu. Haujue usiku na mchana Mungu anapigana na maadui yako bangapi. Haujue usiku sio nalalaka bangapi ndio wanakuyaka kwako wanachawika. Lakini unalamuka. Sama Mungu naye anafanya pale, anaonesha lule lupia kuchawika sana, ona kwa mchawi. Na japo hapana, kesho sasa wanaanza sema Feza anaanza kuwa mchawi. Ule dada ni mchawi. Na japo ni ile maombi huko naomba mchana na usiku.
Washa mshindwa.
Amena. Mordekai aseme hakujua lolote. Kumbe bashapanga njama ya kumutungika. Halafu mfalme hasira zake zilipopanda, asasa alikonsulte mukae yake ya alikuwa anaandika mema, akaona huyu mtu bali mfanyia nini? Mbona alisema ime sikuonaka vizuri wanamfanzi. Akaita Hamani, huyu mtu malifanyia mfalme mema, tumfanyie nini? Alijitapa, alisema vizuri vizuri, yeye utakawaza ni mie tu, hakuna mwingine, ni mie tu.
Amen.
Bakamwambia sawa, vile vile umesema na ufanyie vile vile kwa Mordekai.
Kweli.
Aliendelea kuvimba, aliendelea kuvimba. Sasa vile na wewe Mungu anaweza kuinua, anakutosha mavumbi, anakuinua, maadui watongezeka. Na ingine nishaona gizi, mti yenye iko na matunda njo inatupiwa majiwe.
Ndiyo.
Kumbe hawezi kuwa na maadui na huna kitu.
Ndiyo. Kweli.
Kile kenye uko nacho, kile kia Mungu kie unabeba, njo kinaacha uko na maadui.
Ndiyo.
Kile kia Mungu kenye kiko muweye, njo kiko naacha unashambuliwa usiku na mchana. Pima toka mu Mungu uone.
Ushangale.
Pima tu toka uone, nawe utakuwa kama kisura.
Amen.
Hautangara, lakini tunangara kwa utukufu wa Mungu.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Tuko na hizi sura zetu tuko nazo ni kwa utukufu wa Mungu. Juu tuko mu Mungu.
Njoo kweli ile.
Njoo ninakutangazia siku ya leo. Kama unamtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, usichoke, kuwa tu mwaminifu. Kwa kuimba kuwa mwaminifu, kwa kuomba kuwa mwaminifu, kwa kuhubiri, kwa kutoa unabii kuwa mwaminifu, sababu tuna yule Mungu anayetupigania mbele ya maadui zetu.
Amen.
Aseme hapa Hamani, wakati mfalme aliposikia mabaya yake yote, na cha kushangaza iko na supplier mbele ya Esther, mimi na tunajua ile historia yote. Aishafanya kosa, Esther alishaomba mbele ya Mungu, alitanguliza Mungu muyote. Iko tu naomba, iko naomba. Ase Hamani akakuwa kuya anakimbilia Esther, nilombe huruma. Mfalme anarudia na wazia, huyu iko sana alitabaka bibi yangu. Haona Mungu akaongeza kosa juu ya kosa.
Aha. Ingine infraction.
Kumbe Mungu anaweza fanya herere kwa adui zako. Kama Mungu anapenda aoneshe adui zako, anawapigisha maherere.
Amen. Kweli.
Akampigisha herere ya kuenda lomba msamaha. Mfalme hakujua bila kaiwa anatabaka bibi yangu. Na hauchoki hata, kumbe upate adhabu.
Aha.
Mtu mmoja sasa akasema, mfalme na alikuwa ashachonga mti ya mrefu juu ya Mordekai, asa atamtungika. Mfalme akasema atungikwe kwa ile mti. Mungu akaangamiza ule adui wa Mordekai.
Amen.
Siku ya leo mtumishi wa Mungu mwenyewe uko hapa.
Amen.
Siku ya leo mtu wa Mungu mwenyewe uko hapa. Jua ya kuwa uko na asiransi.
Ndiyo.
Kama tu unamtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, e Bwana, hautaangamia.
Kweli.
Utaendelea tu kuvuka. Watatega unavuka. Watatega unavuka. Mama mmoja anatega mtoto wa mwenzake, Sumu, anaweka saa mtoto wa fulani anatoka kwa masomo, mimi namupa.
Pako
Anaenda shota tu hivi, wake anatoka wa kwanza, anaingilia chakula, anaanza kula. Anakuta mtoto wake ashanyoroka.
anajuia epeke.
Anaangalia anasema, Mungu we, nimefanya nini? Basi alilia tena sana.
Baba.
Alianza tulia, bana niuya mtoto. Kwanza na ule fedha mwashanifuatililia. Ndio mwenye ananiuia mtoto fedha naye kwenye kwa anasema ndio kweli. Mungu amenitendea, alikuwa ashatega mtoto wangu.
Awa. Awa.
Mungu amenitendea.
Amene.
Mifano ni za mingi juu ya maadui zetu.
Kweli.
Nilipenda nikwambie siku ya leo gizi mwana chimba kaburi juu ya mwingine atadumbukia mwenyewe.
Yeye peke wanamuzika.
Juu kwa mwingine anaenda uza anasema mimi nauza hii serikali juu ya fulani. Siku tu ndasikia alikufa.
Aha.
Ndasema njoo mchango yangu hii. Anasema na mie banduku mbele ya yote ndauza basi serikali yenyewe ataingia. Kumbe alijiuzia mwenyewe.
Yeye peke
Huko mgonjwa anaanza chunga gizi utakufa. Unasikia yeye alikuwa mzima anakufa.
mbele yako.
Kumbe alikuwa ashajiuzia serikali.
Amene.
Ndugu yangu uliye hapa, tumainia huyu Mungu wetu.
Oh. Ashindwake.
Hajawahi kushindwa, hajawahi kutuacha.
Kweli. Kweli.
Anaendelea tu iko natupigania. Tunagonjwa, tunagonjwa, tunagonjwa. Utatumia tu idawa simple na unapona.
Unapona.
Ule mwalikuwa anachunga gizi utaishia hospitali, anabaki iko na chunga, iko na chunga, nono na lamuko, unaenda mkazi ya Mungu, unatumikia Mungu, unafanzia Mungu kazi zake. Pale Mungu naye anaendelea kutukuzwa, pale Mungu naye anaendelea kutukuzwa.
Anashangalishishwa. Amene.
Prema historia ya Daniel inanifurahisha sana sana sana. Inanionyesha gizi kumbe Mungu anaweza poteza trace ya maadui. Anaweza poteza trace kabisa. Juu uko adui unawaza uko nachimbulia mwenzako, kumbe uko na laani kizazi kyako hadi kizazi. Juu ile mabaya yote uko napanda.
Mpaka kiaibu.
Sasa Mungu anataka irudishe. Yeye haangalii yake aseme huyu mtoto hana kosa, haangalii chochote, anabeba vyote vyote, anasema nipoteze hii trace isionekane tena juu mtumishi wangu ainuliwe.
Amene.
Acha nikutie moyo ndugu uliye hapa. Sasa moyo unapata mashambulizi, unapata vita inakuinukia huku na huku. Moyo tu yenye utafanya, dumu katika kuomba. Bakia Mungu, ujue Mungu ndio tumaini yangu. Mungu ndio mwisho. Usiyumbeumbe useme ndakimbia kwa huyu munganga atanifanzia hiki. Hapana. Wewe tu tumainia Mungu. Sasa utaona adui yako hata na pia kulomba msamaha, unihurumie. Ile sumu yenye balipimamo mtoto wako mimi ndio nilimupatiayo, lakini unihurumie.
Aha.
Juu ya nini? Ulidumu katika Mungu, uliomba, ulikuwa mwaminifu.
Maombi. Kweli. Ndio.
Utajiuliza nilifanyia Mungu nini tu anifanzie hivi ya hivi? Kumbe ni juu ya kazi yenyewe uko namtumikia. Anaona bidii yenyewe uko nayo mkazi yake. Anaona vile unatumika kwa kweli na kwa haki. Usishangale kuona adui zako wanakulomba huruma. Ile siku uende ushukuru Mungu, useme kizi kumbe Mungu ananiepusha navyo ni vya mingi sana.
Ni mwema sana.
Mchana wa leo nilipenda tupartage neno. Usivunjike moyo mwenye uko unaona vita, mashambulizi ya kila namna, jua ya kuwa Mungu atapigana na adui zetu.
Amene.
Neno hili ndogo libaki kwenu na kwangu. Amen.